Mbili, hebu acha basi mambo yangu.
Tunakaribia saa 12.
Sasa ngapi huko?
Saa 12 sio kitakuwa kimeiva? Wewe si tulikubaliana hivyo au shida ni nini?
12.
Toka mwanzo nilikwambia saa 12, subiri.
Saa 12 chakula. Kiwaishe saba.
Watu kule njaa sasa hivi, watu wametoka kucheza, wamerukaruka.
Wametumwa.
Eh?
Eti Ezo walitumwa.
Kutumwa.
Wanarukaruka.
Wao wapole.
Watulie, wanarukaruka hawana chakula.
Mimi nashangaa sana, wanasubiri sasa hapo ndio nataka niwapelekee feedback kwamba msosi saa ngapi au msosi tayari ushakamilika.
Msosi bado, huoni wali pale.
Mhm.
Bado.
Eh.
Jiko liko mbali.
Na nini mboga pia bado.
Kwa hiyo labda pilau tu basi ndio iliiva.
Kwa hiyo limeiva tu ni pilau basi.
Kwa hiyo by saa ngapi labda kama dakika ngapi zibaki hivi tumalize mambo.
Besi tungeziacha hivi kidogo kwa sababu unachukua na nili.
Tunasubiri, kwani wavumilivu.
Dakika ngapi sasa nataka tujue dakika ngapi?
Dakika ngapi wewe ungeweza kukadiria babu? Hebu niache.
Wewe kama mpishi bado sijaelewa.
Hapo hapa iache tu hivi.
Eh, wewe hujui mpishi afu wewe hapo acha basi bwana.
Sasa acha sana. Abe. Hilo kabichi lenu.
Ah, nakuja sasa kwa kuna
Kabichi lenu libebwe.
Weka kwa huku.
mambo swaumu.
Kwa mambo.
Wa uko poa. Eh, naona uko kwenye sekta yako ya upishi huko mambo naona unaendelea kurekebisha rekebisha. Mambo ni vipi? Msosi tayari?
Nakaribia.
Nakaribia. Kweli. Kwa tushamaliza.
Nusu saa.
Nusu saa. Watu kule watu wanasubiri kule. Watu wanasubiri kule wamerukaruka wamecheza cheza huko. Na sio? Eh, bwana mkubwa tuko na Ezra. Bwana yeye anaweza katupa mwongozo wote chifu kutoka mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia hapa. Wewe ueleza mambo ni bwana.
Fresh tu.
Kama kaa.
Kama dawa.
Maendeleo vipi bwana huko mishi huko maendeleo ya chakula huko. Nakuona muda tangu mapema kabisa.
Je,
Ulikuwa unaandaa kabisa hapo unaoshaosha mchele. Niambie vipi?
kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kujumuika na ndugu zetu wadogo zetu.
Mhm. Ndio.
Tuko hapa kuhakikisha kwanza kwamba mambo yote yanaenda vizuri. Ndio hivyo, maanake unajua baada ya shughuli zote kinachofuata ni chakula kwanza, watu wapate chakula, watu wale washibe, waenjoy kuwepo mahali hapa.
Sorry.
Kwa ndio hilo swala ambalo nasimamia kindakindaki, tuhakikishe kwamba watu wanapata chakula baada ya shughuli zote.
Ndio. Naosha.
Ndio.
Kwa labda umejifunza nini labda kwenye au wewe ulikuwa unaongoza hapa? Wewe ulikuwa kama nani hapa hivi kwenye sekta ya chakula? Ulikuwa ni msaidizi au ulikuwa unapika?
Hapa hivi tulikuwa tunasaidizana, tunashirikishana.
Sasa unajua kwenye kusaidizana sasa. Kweli kuna michele pika ya msamendo. Jiko ile unajua? Alafu na kule ambaye anashawisha kama wewe ulikuwa unashawisha nini na mchele kama hivyo. Hapo inakuwaje?
Awali ya yote kwamba wakiwezeshwa wanaweza, kwa hiyo nilikuwepo ili kuwawezesha waweze kufika, iweze kuhakikisha kwamba tunapata vitu kwa wakati.
Wewe ulikuwa kwa ajili ya kuwezesha au sio? Big up sana.
Ndio.
Poa. Poa, kuna huyu hapa hivi alitukimbia mwanzoni. Kimbia mwanzoni.
Sijashiriki kwenye chochote, nilikuwa
Ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unafanyaje? Grace. Hataki tena, naogopa kamera jamani.
Mnapakua chakula mnaweka?
Huyu hapa. Anaogopa. Grace, acha mambo yako.
Sahani za kupakulia.
Anakimbia eti anaogopa kamera huyo, anaondoka.
Hii kamati ya maandalizi.